Ishi nayo hii kwenye maisha yako. Muda hauruhusu kufanya kila kitu, bali unaruhusu kufanya vitu maalum ambavyo ni muhimu kwa ustawi wako. Ukitumia muda wako vibaya na ukafanya kila kitu, kuna hatari ya kuwa vyovyote kwenye maisha yako. Mungu alipotuumba alituwekea muda na akataka kila kitu kiishi ndani ya muda wake. Kwa ishara hiyo, hata roho zetu zipo kwenye muda maalum. Riziki pia zipo kwenye muda maalum. Jitahidi kufanya mambo yako muhimu katika maisha yako, maana muda hauna muda wa kukusubiri. Kila mtu ana thamani katika hii dunia. Ukawaida wa mtu unaonekana pale anapotumia vibaya muda wake. Matumizi mazuri ya muda ndio yatakayokufanya kuwa na muonekano tofauti mbele ya wengine. Kama kuna kitu kinatakiwa kuheshimiwa katika maisha yako, basi hakuna kama muda. Tatizo la muda huwa unatoa matokeo kwa haraka sana. Ficha utakachoficha, lakini muda ukifika kitakuwa hadharani. Hivyo basi, tunashauriwa mara kwa mara kuheshimu muda na kutumia muda katika vitu vya maana ili tupate natija ya muda.